Tunasema mambo ya early marriages. Sisi wenye walimu na stakeholders tume encourage kwamba watoto wanaozwa mapema wa shule na watoto wengine wanapewa mimba huko shule. Yaani tumekuwa yale tunakula matunda mbichi. Sisi wenyewe ndo tunachokora wanafunzi, tunashirikiana na viongozi chief, tunashirikiana na viongozi wengineo. Mtoto amepewa mimba, unapata mwalimu wa shule hata hajaandika ripoti. Sasa inakuwa ni sintofahamu tuko nazo nyingi. Leo hii tunataka tuongee kwa sauti kali kwamba ushapewa mifedha, pesa unayo ama huna? Si pesa unayo? Si pesa umepewa cheki hapa? Unajua huwezi kuwa umekuja kupewa cheki na baadaye uende kuandikisha matokeo duni. Wacha nitumie maneno ya mheshimiwa, wewe mwenyewe ndio utakuwa umejidunisha.
Ambaye anafanya jambo kama hilo ni huyu mwingine ambaye anapata mimba ni mtoto mdogo, na sheria hairuhusu kitu kama hiyo. Na hata na wewe unapokimbiza mtoto mdogo, unakula matunda ikiwa mbichi. Sasa hata na wewe unaharibu hiyo matunda. Wacha ikae na asome, achana na mambo mengi, itafika wakati mzuri. Na tumeomba kwamba wao wenyewe, kwa sababu sheria iko na sheria itaelekea, itachukua mwelekeo yake. Mimi nikiwa mjumbe ni kwamba ninatoa mwito kwa watu wangu kwamba early marriages, any pregnancy unnecessary to any going school child, please, can we stop that behavior? Can we also reason and do what other Kenyans are doing? Let us give opportunities to our daughters, to our children, to our girls to proceed with their studies. Let us see what they have, their potentiality in future. Let us build them, let us support them. Kukwako katika banditry kwa miaka 25 bwana. Mzee naye akiona msichana anaona ng'ombe, na ng'ombe ilichukuliwa na wale wakora. So ni ng'ombe wanaona. Lakini tumesema wacha ng'ombe iongezeke. Unapowacha mtoto asome sana, then ng'ombe itaongezeka. Wacha hata ng'ombe unaweza kuletewa gari. Wacha hata gari unaweza kujengewa nyumba. Wacha hata kujengewa nyumba utakuwa unaweza kupita ndege. Yaani wewe uchukuliwe Mombasa. So wachilia mtoto asome.